Al Kheri Online TV.
Ayuha sadatu lkiram wa hurras alaqida wa safwatu nujaba walmustami'una alkiram, uhayikum bitahiyati alislam, tahiyatin mubaraka min indillah subhanahu wa ta'ala, wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, thumma amma ba'd. Ndugu wapenzi wasikilizaji, ipo haja kubwa ya kumshukuru Allah muumba wa kila kitu, naye ndiyo mtawala, naye ndiyo mwenye kumiliki, na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye akharajana minadh-dhulumati ila nur, ametutoa katika giza, katika viza vya ushirikina, vya kufru, wa hadana ila alislam wal iman, na ametuongoza katika Uislamu na iman. Ndugu zangu wasikilizaji wapenzi, ni kwamba mada ya leo nitazungumzia ibada ya sala. Swala ni jambo ambalo linazungumzwa na wanachuoni mbalimbali na maustadhi mbalimbali. Lakini swala, kwanza tutoe definition ya sala, taarifu ya sala. Swala ni nini? Lughatan wa shar'a. Katika lugha ya Kiarabu tunaposema sala ina maana gani? Lakini pia kisheria neno sala lina maana gani? Ama lughatan, ama katika lugha ya Kiarabu ukisikia neno as-sala ina maana kwamba ad-du'a bi khairi, maombi ya khairi. Mtu anaposali kila siku mara tano, basi anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maombi ya khairi. Na ndio maana hata ile suratul Fatiha ukiangalia tafsiri yake, ndani yake kuna dua baina ya wewe mwenye kuswali, lakini pia na kuwaombea watu mbalimbali. Ni baina yako na mja wa Allah subhanahu wa na mja, baina yako mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika lugha neno sala addu'a bi khairi, maombi ya khairi. Wa shar'an, na katika sheria ya Uislamu neno sala na maana aqwalu wa af'alu, ni maneno maalumu yanayosemwa na vitendo vinavyofanyika, kama unavyoona kuna rukuu, kuna itidal, kuna sujud, kuna atahiyat, lakini pia maneno kama hayo ambayo tunayasikia au tunayafahamu. Muftatihatun bitakbir, ambayo inafunguliwa hii sala kwa takbira. Takbira ni Allahu Akbar, kwa maana Mwenyezi Mungu mkubwa kuliko chochote. Muhtatimatun bitaslim, inamalizia au inaishia hiyo sala kwa kutoa salam pale tunaposema assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa hiyo hii ndiyo taarifu au ujulisho wa ibada ya sala. Wa huwa ruknu thani min arkani alislam, nayo ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bunia alislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza tukaambiwa shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami sala, na kusimamisha sala. Kwa hiyo sala ni nguzo ya pili baada shahada, baada ya shahada. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameielezea sala kwa upana kabisa, lakini mimi nitaelezea kwa ufupi kwa sababu ni jambo ambalo linafahamika mno. Mtume sallallahu alayhi wasallama ameeleza kwamba man taraka sala, yule mtu mwenye kuacha kusali akawa hasali, laqiya Allahu wa huwa alayhi ghadban, basi mtu huyo atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama hali ya kuwa Allah amemkasirikia. Ndugu yangu katika imani, hebu jiulize swali, ikiwa siku hiyo ni siku mzito sana, ni siku ambayo inahitaji kupata nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni siku ambayo ya kunusurika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala unakutana naye wewe ambaye ni tariku sala, hali ya kuwa amekukasirikia, vipi hali yako itakuwa? Hebu angalia kwanza hilo jambo namna lilivyo. Fa'lam ayuha almuslim, jua na ufahamu ewe Muislam, tarku salat hiya sababu ghadhabillah, kuacha kusali sala tano ni sababu ya kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoona hadithi ambayo iliyokuwa imepita. Lakini pia wahia sualu alawwal allati yusalu alabdu yawm alqiyama min amali, swala ndilo swali la kwanza atakaloulizwa mja, atakaloulizwa mtu siku ya Kiyama baada ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Suali la kwanza katika masuali atakayoulizwa, basi hilo la kuhusiana na sala itakuwa ni suala la mwanzo kabisa. Tunasoma katika hadithi ambayo imepokelewa na Abi Huraira, imetokana na Abu Huraira, na hadithi imepokelewa na al-Imamu Tirmidhi. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamati salatu, hakika jambo la kwanza, swali la kwanza atakaloulizwa mja siku ya Kiyama, ataulizwa kuhusiana na sala yake. Fa in salaat faqad aflaha wa anjah, swala ikiwa mzuri, swala ikiwa imesaliwa vizuri vile ambavyo Allah ameamrisha, vile Allah Mtume ameelekeza, basi mtu huyo mwenye kuswali kwa utaratibu huo, basi atakuwa amefaulu na amefanikiwa na ataokoka, atanusurika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira, na kama sala ikiwa imesaliwa vibaya, imesaliwa bila utaratibu aliofundisha Mtume wetu Muhammad, alioelekeza Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu atakuwa amepata hasara na atakuwa amekosa, amepata maangamivu makubwa kwa kule kuswali isivyotakiwa. Ndugu yangu katika imani, swala inatakiwa mtu asali kwa ukamilifu, asiswali kwa vile anavyopanga yeye. Kwa mfano, yule mtu anasali aljuma mpaka aljuma, kila aljuma yeye anasali, lakini Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano hana habari ya sala. Ijumaa anasali, na tena Ijumaa sala ile tu ya Ijumaa. Baada ya hapo hana la asiri, hana magharibi, hana isha, hana salatul fajiri, anasali kwa utaratibu wake. Sio hivyo yule ambaye anadumisha katika ibada ya sala tano, au yule ambaye anasali Ramadhani ila Ramadhan, Ramadhani mpaka Ramadhani. Ikifika Ramadhani, mashallah, anakuwa mswaliji mzuri kabisa, kipindi hakimkosi. Ikisha Ramadhani naye sala kwake imeisha, haipo. Sio mtu wa aina hiyo. Au yule ambaye anasali sunnatul Idi tu. Kuna baadhi ya Waislamu ile siku ya Idi pengine hata Ramadhani hasali, au pengine anasali ikifika siku ya Idi ndio siku ile mmeshaagana katika ibada ya sala, ameagana nayo. Yule anayesali Ramadhani mpaka Ramadhani, Ijumaa mpaka Ijumaa, Idi mpaka Idi, au anasali kwa matukio. Kwa mfano, kuna maiti ameingizwa msikitini, na yule msiba unamuhusu, kama ni wa ndugu yake, wa rafiki yake, wa bosi wake, wa mke wake au wa nani yake, basi kama janaiza itasaliwa msikitini, yeye atasali msikitini kwa sababu kuna janaiza limeingia mule ndani, au kuna ndoa ya rafiki yake, ya ndugu yake, au yeye mwenyewe anaoa, basi anaweza akasali labda kwa sababu ya matukio kama hayo. Yule ambaye anayeswali kwa matukio kwa sababu fulani fulani, hasali sala tano inavyotakiwa, atakuwa amekwenda kinyume na utaratibu aliyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja na masahaba wake, aliulizwa kuhusiana na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Hii aya, hizi aya mbili Mtume aliulizwa zina maana gani au zinatufundisha nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa fawailul lilmusallin, aya inasema adhabu kali, ole wao wale wanaoswali, alladhina hum an salatihim sahun, ambao wao swala zao wanazipuuza. Kuna baadhi ya watu Ambao wasiojifahamu, wasiojielewa, wanasema kwamba kuswali ni kwamba yule anayeswali basi Allah mwenyewe ameahidi adhabu kali. Wanatumia aya hii, fawailul lilmusallin, adhabu kali kwa wanaoswali. Wanaishia hapo tu, wanavyotaka wao, wanataka kupeleka Qur'ani vile watakavyo wao, lakini haiko hivyo. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali kwa wale wanaoswali ambao wao swala zao wanazipuuza. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na aya hii akasema, humul ladhina yuakhiruna salata an waqtiha, ni wale ambao wanazichelewesha sala kuzitoa katika wakati wake. Salatul fajiri kila siku wanalipa kadha tu, miezi miwili, miaka miwili, miaka mitatu, yani mara nyingi swala ye analipa kadha, yani anasali vile atakavyo yeye, analipa swala kila siku, yeye kazi yake kulipa swala. Hii hadithi imepokewa na Al-Bazzar. Lakini pia kalimatu wailun, neno wailun, adhabu kali. Wailun, baadhi ya mufassirina wamesema huwa wadin fi jahannam, ni jangwa liko ndani ya moto wa jahannam, ni uwanja maalumu upo ndani ya moto wa jahannam. Uwanja huo au jangwa hilo, la suyirat fihi jibalu dunia, lau lingepelekwa jabali au mlima wowote katika milima ya duniani hapa, ungepelekwa katika jabali hilo, au jabali hilo lingepelekwa katika jangwa hilo, ladhabat min shiddat harri, basi mlima huo ungeyayuka ukawa hakuna kitu, umeteketea kabisa kutokana na joto kali liliopo katika jangwa hilo. Fahuwa maskanu man yatahawanu bisala, hayo ndiyo makazi atakayokaa yule ambaye mwenye kudharau, mwenye kupuuza ibada ya sala. Wa yuakhiruna an waqtiha, na wale wanaochelewesha wakati wake, yani illa an yatubu fayatubu Allahu alayhi, isipokuwa wale ambao walikuwa na taratibu hizo za kuchelewesha sala, lakini pengine baada ya kumfikia ujumbe na adhabu aliyoiandaa Allah subhanahu wa ta'ala akatubu na hali hiyo akajirekebisha, huyo anaweza akapata nusra. Qala Ibn Abbas radhiallahu anhu, amesema Abdullah ibn Abbas, laisa maana adhauha tarakuha bilkulliya, haina maana ya kuwa adhabu hiyo yani watapata yule ambaye mwenye kuiacha sala akawa hasali kabisa moja kwa moja, walakin akharuha an waqtiha, lakini yule ambaye ameichelewesha ndani ya wakati wake, yule ndo atapata adhabu kama hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoisema, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Ikiwa hali ndio hivyo, vipi itakuwa kwa yule ambaye mwenye kuacha kuswali moja kwa moja, yani hana habari kabisa moja kwa moja? Imepokewa hadithi inayosema kwamba man taraka sala, yule mwenye kuacha sala kipindi kimoja tu, imma sala ya dhuhuri ama la asri ama magharibi ama isha ama alfajiri, akaacha sala moja tu, kutiba ismuhu ala babi nar, jina lake linaandikwa juu ya mlango wa moto, kuwa fulani bin fulani ameacha sala ya magharibi, fulani binti fulani ameacha sala ya alasiri. Hebu jiulize swali, ikiwa hali ndio hiyo, kila unapoacha kipindi kimoja kusali jina lako linaandikwa juu ya mlango wa moto wa Jahannam. Jiulize, kwa muda wa mwezi umeacha sala mwezi mzima, majina yako yatakuwa mangapi? Miezi miwili, miezi mitatu, miezi sita, mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitano, jina lako litakuwa limeandikwa mara ngapi juu ya mlango wa moto wa Jahannam? Waman taraka sala, na yule ambaye mwenye kuacha sala, falyalam, na ajue, anna lahu sababu dukhul fi nar, anayo sababu ya msingi kabisa ya kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Fanaudhu billahi min dhalika, Allah atulinde na adhabu hiyo ya moto wa Jahannam. Ikiwa unaacha kuswali, ndugu yangu katika imani, hali ya kuwa akili zako ziko timamu, uko hai, Basi ni kwamba unayo sababu ya msingi kabisa ya kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Sasa inatakiwa uangalie, utafakari, uchukue hatua. Hivyo mimi nitaishi maisha haya mpaka lini? Nitakuwa ni tariku swala, sisali. Kazi yako unaishi, unatembea, unakula, unalala, unaamka, unafanya ya kwako, lakini wakati unaitwa kwa ajili ya ibada ya sala una habari kabisa, unafanya ya kwako tu. Hebu jiulize swali, itakuwaje siku ambayo utakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu yangu katika imani, usiache kuswali kwa hali yoyote utakayokuwa nayo. Utakaposwali kisawasawa, itafikia wakati ile swala itakutengeneza wewe, utaacha kila kitu. Ukiwa mlevi usiache kuswali, ukiwa mwizi usiache kuswali, ukiwa mzinifu usiache kuswali, ukiwa taperi usiache kuswali, ukiwa utakavyokuwa, jitahidi ndugu yangu katika imani, usiache kutekeleza ibada ya sala. Ile sala ukiswali sawa sawa, ikiwa imekolea barabara katika mawazo yako, katika fikra yako, ikawa jicho lako limetulia vizuri katika sala, basi moja baada ya jingine utaliacha. Maana ndiyo lengo la ibada ya sala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Hakika katika malengo ya sala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anafuta mambo maovu na mabaya, na ni utaji mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, hebu angalia uzito wa sala. Uzito wa sala ni mkubwa sana. Mtu akiwa anaumwa analazimika kuswali, anaswali. Kuna sala ya kukaa katika sharia ya vitabu vya fiqh, kuna sala inaitwa salatul ajiz, swala ya mtu mwenye kushindwa kuswali kwa kusimama na kukaa. Inakuwaje? Kuna uswali, sala hiyo inaitwa salatul ajiz. Unaambiwa mtu akiwa mgonjwa analazimika kuswali, akishindwa kuswali kwa kusimama anatakiwa akae, akishindwa kukaa basi anatakiwa alale, ima alalie ubavu wa kulia ama wa kushoto. Kashindwa yote hayo, basi anatakiwa atawadhishwe, aelekezwe kibla na asali. Sasa mgonjwa kama huyu ni mgonjwa mahututi huyu, lakini anaambiwa bado analazimika kuswali. Lakini pia angalia uzito wake sala. Mtu akiwa vitani, tena hata ni jihadi fi sabilillah, watu wanapigania dini ya Allah, lakini analazimika, lazima asali. Ndio kuna sala katika sheria inaitwa salatul khawf, swala ya hofu inakuwaje? Lakini hajaambiwa kwa kuwa wewe unapigania dini ya Allah, hajaambiwa kwa kuwa wewe ni mgonjwa taabani, hata kujiweza hujiwezi, basi wewe kuswali kwako kupumzika. Hapana, ameambiwa lazima asali. Kuna tetemeko la ardhi, lazima mtu asali. Sasa wewe ukiwa unaacha sala kwa makusudi tu, kwa sababu za kujitengeneza wewe mwenyewe, sababu za kujitengenezea mwenyewe, sijui uko busy sana, umebana kazini, sijui mambo yamekuwa mengi, hii sababu hii haina maana yote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu angalia uzito wa sala. Mtu mgonjwa taabani, lakini anaambiwa lazima asali. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, yule mwenye kuacha sala, basi huyo anayo sababu ya msingi ya kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Allah atulinde na jambo hilo. Na haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Mudaththir, ukiangalia aya ya 42 mpaka 43. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwaingiza watu wa motoni wakaenda zao motoni, na watu wa peponi wakaenda zao peponi, wataulizana wao kwa wao, ma salakakum fi saqar, jambo gani limekusababisheni nyinyi kuingia ndani ya moto wa Sakar? Ukisikia moto wa Sakar ni moto mkali mno ambao unawaka barabara. Ma salakakum fi saqar, jambo gani nyinyi limewaingiza katika moto wa Sakar? Watauliza watu wa peponi kuwauliza watu wa motoni, kwa sababu watakuwa wanaona wapo rafiki zao, wapo ndugu zao, wapo jamaa zao. Ma salakakum fi saqar, jambo gani limewaingiza katika moto wa Sakar? Qalu lam naku minal musallin, watasema kwamba sababu ya msingi tulikuwa sisi hatuswali. Hiyo ni mojawapo katika sababu za kuingia mtu ndani ya moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, yajibu salata ala almuslim idha kana aqluhu salim, Inalazimika kila Muislamu asali sala tano kwa ukamilifu, ikiwa akili yake iko timamu tu. Akili yake ikiwa timamu na mtu huyu keshafikia umri wa baligh, yani ameshakuwa mkubwa katika sheria ya Kiislamu, basi huyu kuswali kwake ni lazima. Mtu anasamehewa kuswali ni watu wa aina mbili tu, labda yule mtoto mdogo ambaye hajafikia balighe, huyu kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa afundishwe, aelekezwe, azoeshwe akiwa na umri kabla ya kufikia baligh. Lakini pia yule ambaye aliyokuwa tayari Allah amempa mtihani wa uchizi, mtu huyu mwendawazimu kabisa, hajitambui, hajielewi, huyu ndo atakuwa amesamehewa kwake. Lakini midam ameshafikia umri wa baligh, sijui nilikuwa sina nafasi, sijui nini, hizo sababu zote zitakuwa hazina maana yoyote. Haitosamehewa kwa mtu ambaye mwenye kuacha sala ila yule mwendawazimu au mtoto mdogo aliyokuwa hajatimia umri wa baligh. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Ahmad amesema kwamba muru auladakum bisalati lisab'i, waamrisheni watoto wenu kuswali wanapofikisha umri wa miaka 7. Wanatakiwa waamrishwe kwa sababu tayari miaka 7 mtoto huyu ameshaanza kujitambua, ameshaanza kujifahamu. Lakini pia hata mtoto akiwa ni akili yake mtihani kwa umri wa miaka 7 tayari ushajua huyu mtoto huyu umri huu mambo anayofanya ni tofauti, utajua hapa Allah subhanahu wa ta'ala amenipa mtihani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtoto akishafikisha umri wa miaka 7 basi aamrishwe kuswali, aamrishwe kuswali, azoeshwe kuswali, afundishwe kuswali, aelekezwe kuswali. Alafu akasema wadhribuhum alaiha biashri, watoto hao wanatakiwa wapigwe bakora kwa utaratibu maalum wanapofikisha umri wa miaka 10 na ikawa hawataki kuswali, kwa sababu miaka 10 katika sheria inawezekana mtoto wa kike akawa tayari kisha kuwa baligh, lakini pia hata mtoto wa kiume kuna dalili fulani fulani zimeelezwa katika vitabu vya fiqh, inawezekana kwa umri huo akawa tayari ameshafikia umri wa baligh. Ndio hapa akasema akifika mtoto miaka 10 inatakiwa apigwe sasa kama ataacha kuswali, na pia atengwe katika malazi. Mtoto wa kike, watoto wa kike walale sehemu yao na watoto wa kiume walale sehemu yao wakishafika umri wa miaka 10. Sasa hii umri wa miaka 7 mtoto anazoeshwa, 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 ndani ya miaka 3 mpaka miaka 10 ile atakuwa tayari keshazoea. Akishafika miaka 10 kuswali kwake itakuwa ni jambo jepesi kabisa. Lakini tulio wengi ni mtihani juu ya kulisimamia jambo hili, ni jambo ambalo inakuwa ni mtihani kwetu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku moja alikuwa, hadithi hii imepokelewa na Imam Ahmad na Tabrani kutoka kwa Ibn Hibban. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja kuhusiana na jambo la ibada ya sala. Faqala, akasema, man hafadha alaiha, mwenye kuzihifadhi hizo sala, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyama, itakuwa kwake ni nuru siku ya Kiyama, na itakuwa ni hoja kwake siku ya Kiyama, lakini pia itakuwa ni mafanikio siku ya Kiyama. Wa man lam yuhafidh alaiha, na asiyezihifadhi hizo sala, kwa maana hana habari ya kutekeleza ibada ya sala, lam takun lahu nuran, hatokuwa na nuru yoyote siku ya Kiyama. Manake kinyume cha nuru itakuwa ni giza kwake. Wala burhanan, wala hatokuwa na hoja ya msingi itakayomtetea kuhusiana na kuacha ibada ya sala. Wala najatan, na wala hatokuwa ni mwenye kufaulu, mwenye kufanikiwa siku ya Kiyama. Wakana yaumal qiyama, na mtu huyo atakuwa siku ya Kiyama pamoja na watu hawa wafuatao, atakuwa na Qarun wa Firaun wa Haman wa Ubay bin Khalaf. Hawa watu atakuwa nao pamoja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisema kwamba kwa kutokana na ubaya wao waliokuwa nao, kutokana na maisha yao waliotumia vibaya. Kwa hiyo na huyu naye ambaye hato ijali ibada ya sala atakuwa pamoja na hawa watu namna nne hao. Kuna Qarun, kuna Firaun na Haman na Ubay bin Khalaf. Hao wote hawana kheri.
Kwa hiyo kuwa na watu wasiokuwa na kheri ni ishara ya kuangamia kabisa. Na kala baadhi ulama, amesema mmoja wa wanachuoni, wa innama yuhsharu tariku sala, hakika si vingine atafufuliwa yule mwenye kuacha sala, ma haulai larba, pamoja na hawa watu namna nne. Kwa sababu anasema fa in ishtaghala bimalihi, akiwa mtu alijishughulisha na mali yake, alikuwa anashughulika na mali tu, mambo ya biashara tu, alikuwa anajishughulisha na kuangalia mali yake, hushra ma Qarun, atafufuliwa pamoja na Qarun, kwa sababu Qarun alikuwa na mali, alikuwa na uwezo mkubwa, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amemwelezea ndani ya Qur'an kuwa Qarun Allah alimfungulia neema, Allah alimjalia, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuz ma innahu inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwa. Allah anaelezea huyu Qarun mali yake ilimshughulisha, ule utajiri wake ulimshughulisha mpaka akawa anajifakharisha. Miongoni mwa siku kwa ile mali yake ikampa jeuri, hata alipoambiwa akasema, nimeipata kwa akili yangu, nimeipata mali hii ala ilmin indi, kwa elimu yangu, kwa ujanja wangu, kwa utaalamu wangu, kwa mipango yangu. Alisema maneno kama haya, alisahau kuwa ule ni mtihani Allah alimjalia. Kwa yule ambaye mwenye kujishughulisha na mali yake atafufuliwa pamoja na huyu Qarun, atakuwa naye siku ya Kiyama. Wa inishtaghala bimulki, kama mtu atajishughulisha akawa anaacha sala kwa sababu ya ufalme aliyokuwa nao, kwa sababu ya madaraka aliyokuwa nayo, basi mtu huyu hushira ma Firaun, siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na Firauni la'natullah. Na Firauni aliwahi kujiita kuwa yeye ni Mungu, aliwahi kuwaambia watu wake kutokana na ufalme alionao, aliwaambia ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu mkuu, hakuna Mungu yoyote, hakuna Mungu wa Musa, hakuna Mungu wa Haruna, hakuna yoyote. Ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu mkuu kabisa. Ndio Allah anasema inna Qaruna inna Firauna ala fil ardh, hakika Firauni alijitukuza, alijigamba, alijifakharisha katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wa in ishtaghala biwaziratihi ushra ma Haman, kama mtu atakuwa amejishughulisha mambo yake akawa ameacha sala kwa sababu ya mishughuliko alikuwa nayo, alikuwa ni waziri fulani, alikuwa ni waziri wa aina kadha, basi huyu atafufuliwa na mtu alikuwa anaitwa Haman, na huyu Haman alikuwa ndio waziri mkuu wa nani? Wa Firaun la'natullahi alayhi. Wa in ishtaghala bitijarati, kama mtu atakuwa anaacha kusali kwa sababu anashughulika na biashara, yuko bize na magari yake na kiwanda chake, kampuni zake, mambo yake mbalimbali, anashughulika na hiyo biashara, basi hushra ma Ubay bin Khalaf, atafufuliwa pamoja na mtu ambaye alikuwa anaitwa Ubay bin Khalaf, ambaye huyu alikuwa ni tajiri katika mji wa Maka katika kipindi kile cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alifanya jeuri kubwa kwa Mtume. Hawa watu namna nne hawa, mmoja katika wanachuoni anatuambia kwamba mtu atafufuliwa na watu wa aina hiyo, kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, usiache ibada ya sala. Ibada ya sala usiache, jitahidi kwa namna utakavyojitahidi. Waabudu rabbaka hata yatiyaka yaqin, muabudu Mola wako mpaka unafikwa na mauti. Usiache kutekeleza ibada ya sala. Imepokelewa habari an baadhi salaf, kutoka kwa baadhi ya salaf. Salaf ni watu waliopita nyuma huko. Kwa hiyo mmoja katika baadhi ya hao alieleza habari, alieleza kisa maalum. Kisa hichi kimeelezewa katika vitabu mbalimbali, lakini pia ni kisa ambacho inatakiwa mtu akizingatie kwa mazingatio makubwa kabisa. Hichi kisa amekieleza Ibn Hajari Al-Haythami katika kitabu chake kinaitwa Az-Zawajir an Iqtirafil Kabair. Kisa hichi amekielezea Kuwa mmoja katika baadhi ya salaf, watu waliopita nyuma huko, alikuwa yeye amefiwa, alifiwa na dada yake. Katika kwenda kumzika dada yake, wamekwenda na janaiz na watu kwa ajili ya kwenda kule makaburini. Yule bwana katika harakati za kuzika, fasakata minhu kisu fihi mal, ukamdondoka mfuko wake ambao ndani yake kulikuwa na pesa zake ambazo zimo mule ndani ya kaburi, lakini yeye hakutambua kama zile pesa zimedondoka mule. Hata nsarafa nas, mpaka watu wakaondoka na yeye mwenyewe akaondoka. Alipofika njiani, thumma tadhakara, kisha akakumbuka ule mzigo wake. Akiangalia mzigo mifukoni hakuna, akaona mimi niliingia kaburini, bila shaka pesa zangu zipo kule. Faraja ila kabria, akarudi kurudia ule mzigo wake, zile pesa zake katika lile kaburi. Alipofika pale, fanabashahu, akafukua. Alipofukua, fawajada alqabra, akalikuta lile kaburi, yashtailu nara, linawaka moto, moto mkali kabisa unaunguruma pale. Farada turabu waraja ila ummihi bakian hazina. Yule bwana alichokifanya akarudisha ule mchanga, hakufukua tena, akawa amehuzunika, anarudi mbio, akarudi nyumbani moja kwa moja mpaka kwa mama yake mzazi kwenda kumfahamisha lile jambo. Faqala ya umma, jambo la kwanza alipofika akamwambia, ewe mama yangu, akhbirni, ebu nipe habari ya huyu dada yangu, wama kana tamal, kwani alikuwa anafanya amali gani? Maana nimeona mambo ya ajabu, kwa hebu nifahamishe mama yangu, huyu dada yangu alikuwa ana amali gani anayoifanya? Faqalat, akasema yule mama, wama sualika anha, kwa nini unaniuliza swali hilo? Lazima utakuwa na maana maalum. Yule akasema, ya umma, ewe mama yangu, wajadtu alqabra, nimelikuta kaburi lake, yashtailu alaiha nara, linawaka moto, kaburi lake linawaka moto. Akamsimulia kwa nini alirudi. Alirudi kwa ajili ya kufata mzigo wake, kwa ajili ya kufata mali yake. Akamsimulia namna ya mkasa ulivyokuwa. Yule mama alilia, alilia kilio kikubwa kabisa, kisha akamwambia, ya waladi, ewe mwanangu, kanat ukhtuka, dada yako alikuwa kazi yake tatahawanu bisala, alikuwa anadharau ibada ya sala, anapuuzia habari za sala. Kama unavyojua baadhi ya wanawake wengi, lakini pia hata wanaume wengi wanapuuzia habari ya sala. Mtu hana habari, anaona kama yeye haimuhusu ile sala, inawahusu watu wengine, yeye hayumo. Kwa hiyo akasema dada yako huyu yeye alikuwa anapuuzia ibada ya sala, lakini pia anapuuzia, sio alikuwa hasali moja kwa moja, alikuwa tuakhiru an waktiha, anachelewesha wakati wake. Swala imeshapita, anasali pale ambapo yeye anaamua, anasali pale muda ambao anaona yeye ana nafasi kwake. Hata swala ikimpita yeye hana habari, lakini alikuwa anaangalia mambo yake. Kwa hiyo fahadha halu man yuakhiru sala, hii ndiyo hali ambayo ilionekana katika kisa hichi kilichosimuliwa na mwanachuoni huyu ambaye tumemtaja kwenu kuhusiana na habari ya kufufuliwa, habari ya huyu maiti aliyokuwa ndani ya kabri, naye ni Ibn Hajar al-Haythami fi kitabihi Az-Zawajir an Iqtirafi al-Kabair. Amekisimulia kisa hichi huyu shekhe maarufu kabisa Ibn Hajar al-Haythami katika uwanja wa elimu. Huyu mtu anajulikana alikuwa ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Ayuhal muslim, ewe Muislam, la tatruku salat, usiache sala. Kuacha kusali ni ishara ya kuangamia na kukosa kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.